Jana tulianza kuuza tiketi mbalimbali. Kuna vituo kwenye Instagram, utaona kwenye page rasmi ya Simba tumeandika bei za tiketi zinajulikana. Tumeweka bei nafuu kabisa 5,000 kwenye mzunguko. Unaweza kununua kupitia mitandao au unaweza kwenda kwenye vituo mbalimbali. Idadi ya washabiki pia inajulikana, watu 35,000. Unaona kwamba CAF wanaona umuhimu wa washabiki kuwepo. Kisaikolojia, kimorali, mpira inachezwa na watu. Na wadau kubwa ni washabiki, waandishi wa habari, na ile ladha ya mpira inakuwa more entertaining tukiwa na watu uwanjani. Ndio maana ningependa washabiki wetu ujitokeze kwa wingi. Hii ni mechi ya kimataifa. Mechi zote za ligi muhimu na mechi zote za kimataifa ni muhimu. Na uwepo wenu ndio inachangia mafanikio ya taasisi, mafanikio ya club, mafanikio ya Tanzania. Karibuni wote, tutakuwa pamoja Jumapili saa 10 hapa uwanja wa Mkapa. Kuna baadhi ya vitu labda siwezi kusema kwa ujumla hapa, but kama club tumetafakari pale ambapo tumeteleza na tumetumia njia mbalimbali ya kuziba to the best of our abilities njia ambazo tumeteleza. Leo mtoto asipofanikiwa kwenye mtihani ya mathematics, ya mahesabu, tunafanyaje nyumbani? Tunaleta mwalimu wa tuition, tunafanya vitu mbalimbali ili kuhakikisha mtoto anafaulu. Na sisi kama viongozi na kama sio, tumechukua assessment ya kilichotokea na tumechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tumeziba yale mapungufu yetu ya mechi iliyopita. Tu ni kufika kwenye semi final ya CAF Confederation Cup. Unakumbuka tulikuwa na lengo la semi final ya we still want, bado tunataka semi final ya Confederation Cup. Tunaona kwamba kama Simba tuna uwezo, sio kwamba ni mechi rahisi, ni mechi ngumu. Leo tungecheza na Ruvu ni mechi ngumu, tukicheza na Red Arrows ni mechi ngumu. Kila team Simba ambayo itacheza nalo ni finali, kwa sababu kila mtu anaona, especially team pinzani, ndio njia pekee unaweza kupata usajili Simba. So kila mechi ni ngumu, na hawa pia wanatafuta soko, sio kwamba wanataka mafanikio tu, wale wachezaji pia wanatafuta njia ya kuingia Simba, kwa sababu wanaona Simba, ukiangalia kanda ya Africa na East Africa specifically, wanaona kwamba ndo kwenye maisha. So ni mechi ngumu, and our target remains the same, semi final, that's it. Tukienda juu zaidi tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Nasibu, ulikuwa na mkono.
Sawa.